Shoga yangu, yani mtoto wangu ni anaumwa hatari. Huwezi amini, tumeenda hospitali amepima vipimo vyote, lakini hakuna ugonjwa. Na mama ametia maombi ya kutosha, lakini hamna kinachoeleweka.
Pole sana shoga yangu. Lakini si unakumbuka kipindi kile mwanangu alikuwa akiumwa? Tulimaliza kila aina ya dawa. Huwezi amini, haikuwa maradhi ya kawaida.
We.
Ndiyo, sema kuna dadangu anaitwa Kijoli, kuna mahali alinipeleka. Ndipo mtoto wangu alipoenda kuponea. Kama una imani hiyo, mtoto wako amini atapona.
Ah, shoga yangu niko tayari hata sasa hivi tuende huko.
Kuja nitaongea na dadangu Kijoli, umwelezee matatizo yako.
Dada kondo hivyo, sasa sijui unanisaidiaje mwenzako.
Pole mdogo wangu. Unamwona huyu mwenzio? Mtoto wake aliumwa karibia miaka 3. Lakini kapona. Wewe wako kaumwa juzi tu ndugu yangu, wakata tamaa. Atapona. Ila kuna sehemu mwenzetu tulimpeleka. Mtoto wake sasa hivi yuko vizuri kabisa. Yaani akiumwa hata mkono anaenda mwenyewe. Akiumwa hata hivi anaenda mwenyewe. Kwa hiyo wewe kama uko tayari tutakupeleka.
Mimi niko tayari. Aisha, sitasindikiza shoga yangu.
Ah, shoga yangu mimi sitakusindikiza. Kweli kabisa.
Kama shida ni usafiri tutachukua hata bajaji ya Rama.
Hapana, shida si usafiri, shida mume wangu anaondoka leo. Anaelekea Kongo. Haya, nitamwagaje mimi?
Udugu wangu.
Kweli tena. Ah, usijali, wewe kuwa na amani. Upo na Dada Kijoli hapa. Kuwa na amani.
Haya mwaya, mimi nashukuru.
Haya, usijali.
Haya, karibuni.
Asante. Mganga, nimemleta huyu rafiki yangu, mtoto wake anaumwa kama vile nilivyokupigia simu.
Okay. Mlishampima vipimo vyote?
Ndio, tumepima vipimo vyote lakini hana ugonjwa wowote.
Sawa, acha tumtizamie. Tumtizamie. Hebu mpe hiki akiangalie. Kiangalie vizuri. Haya. Hapa iko kazi kubwa sana. Hapa kuna vita vikubwa sana, vita vikali. Hapa kuna kazi ya ziada takiwa ifanyike. Na kama tukichelewa tutamkosa huyu. Kwa sababu hawa walishamchukua Kivuli tayari na wamefikisha asilimia 98 za ushindi. Hivyo tukichelewa tutamkosa.
Kwa hiyo mganga anatusaidiaje?
Hapa kuna njia moja tu ya kuwasaidia.
Hey. Mkuu, tumefanikiwa. Nina furaha kupita kiasi.
Karibia nitafanya sherehe ya kupandishwa cheo. Nimekipata kivuli. Nimekipata kivuli. Mshinda katika jina la Yesu. Mapepo tokeni, mapepo kubwa nyinyi. Damu ya Yesu yatembelee.
Lakini mama, mimi nimekuja kusaidia tu katika nyumba hii.
Shinda katika jina la Yesu. Toka, sitaki mapepo kwenye nyumba yangu. Peleka mapepo yako huko. Pepo mkubwa wewe. Toka! Toka!
Sawa mama, acha mimi nitoke.
Yesu atawatembelea. He Baba Mungu wangu, Jesus Christian. Yesu Kristo, Mwokozi wangu, Baba wa mbinguni, Baba uliye juu, nisaidie katika nyumba yangu. Nisaidie katika mapepo haya yanataka kuniingilia katika nyumba yangu. Oh Yesu Kristo, asante Mungu. Asante Mungu kwa yote. Muokoe mtoto wangu katika mapepo haya mabaya. Mungu, Jesus, pepo mbaya toke katika nyumba yangu. Itawale damu ya Yesu katika nyumba yangu.
Ila mama hujafanya vizuri.
Nyamaza! We! Toka na mapepo yako. Peleka mtu wako nje. Wewe nenda. Sitaki kuwaona. Nikisema muondoke muondoke, unanisikia unisikie? Jesus Christian. Kile ni kiumbe gani kilichonizuia mimi?
Mganga Shemboko, samahani kwa yote yaliyotokea. Mimi mamangu ni mlokole sana. Sasa sijajua hii dawa tutaiwekaje.
Sio na wasiwasi. Mantasha mantahofu.
Sawa, asante.
Haya, asante na nyinyi, kwa hereni.
Da, sawa, asante sana.
Haya, tutakuja ofisini baadaye.
Haya, asante.
Tumeitikia wito mwalimu.
Sawa kabisa. Mzuza, nadhani nyumba umeiona. Shika hii hilizi. Utakwenda kuweka chini ya kitanda cha ule mgonjwa ili itupe mawasiliano baina ya hilizi hii na ile kule ofisini. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, unaweza ukaenda. Haya, mimi acha nikuache niende zangu.
Sawa mwalimu. Acha mimi niendelee kumwekea ulinzi Mzuza.
Sawa.
Mkuu, kila nikitaka kuchukua vile vingira vya mjukuu wangu nashangaa anateleza na anapotea.
Anakupotea?
Kabisa.
Shindwa kuelewa sijui sababu ni nini.
Unashindwa kabisa?
Kabisa.
Twendeni.
Haya, niambie, umefanikiwa chochote nilichokutuma?
Sijafanikiwa. Yaani kiukweli kazi imekuwa ngumu sana. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu, lakini nimeshindwa. Yaani kitu ambacho kinashangaza zaidi, nikimpa mkono kama kawaida kama rafiki yangu, anapokea na tunashikana vizuri tu. Lakini nikijaribu tu kubadilika ili niweze kufanya kazi yangu, hicho kitu kinashindikana. Na hasa sijui kwa nini.
Sawa. Sasa naomba unisaidie kitu chingine. Nataka nikupe kazi ya ziada. Ninapokuwa sipo hapa nyumbani, naomba uje ushinde hapa. Nataka unichunguzie huyu mwanangu. Ana kitu gani anachokitumia? Kama labda anatumia dawa, labda kuna kitu gani, naomba unichunguzie. Tumeelewana?
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Haya.
Ngoja mimi niende nyumbani.
Sawa, karibu. Karibu sana. Yaani naumiza kichwa. Kuna kitu gani? Lakini nitajua cha kufanya. Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha.
Dhambi ya damu yako toka mbavuni mwako, siwezi kujiosha, unioshe wewe tu. Karibu. Karibu.
Bibi Eva, shikamoo. Mama yake na Eva nimemkuta.
We mwana Isaya, mtoka pabaya. Mwana Isaya paka. Nataka ukamwambie huyo mwenzio mwana Isaya mbwa, siwataki hapa kwenye nyumba yangu. Siwahitaji. Hamtulima kwenu? Hebu tulieni kwenu. Siwataki kwenye nyumba yangu. Umenielewa? Umenielewa? Haya, toka. Nenda. Kazi kunitia ugumu tu. Sipandi cheo kwa ajili yao.
Ehe, mwana Isaya mbwa, bora umekuja. Mie mwana Isaya paka nikufikishia habari zako kutoka kwa huyo mwana Isaya punda. Hebu njoo kwanza ukae.
Haya, mbona unatukana tena?
Hata si mie nilokutukana ndugu yangu, ni huyo Bi Eva.
Makubwa.
Ameniambia nije kufikishia habari kwamba ukome kwenda nyumbani kwake kumuulizia mtoto wake. Hataki.
Yule bibi mwanga kitu gani? Au ndio hiyo dini?
Labda ni huo ulokole aliokuwa nao. Tena siwe peke yako, hata mimi amenitusi. Ameniambia nisisubutu kukanyaga pale kwake.
Okay, mimi mwana mbwa, acha nikajioshe vyombo ndugu yangu. Wewe mwana paka, endelea kuchati ndugu yangu.
Haya, usijali dadangu, kwa hiyo ndio hivyo.
Karibu Mzuza.
Mwalimu, nimekuja kukuletea taarifa nilizozipata hivi punde. Yule bibi yule mjukuu tunayemtibia wamejikusanya na wenzie kuelekea nyumbani kwa ajili ya kumfanyia maombi. Lakini nilichokigundua wote si watu wazuri. Hivyo nimekuja kusikiliza amri yako, tunafanyaje?
Kwa hiyo Mzuza, unaona sisi tufanyeje ili tumsaidie yule kijana?
Mimi ninavyoona, ipatikane dawa tuweke mlango wa mbele, kwa maana mlango wa mbele ndio amepanga mipango yao yote. Tuwaruhusu wapitie mlango wa nyuma.
Sawa. Basi mimi nakupa ruhusa uende. Mama, karibuni. Naona mmefika kwa wakati.
Asante.
Nimekupigia simu nimekwambia uje na huyu mwenzako kwa sababu kuna dawa nataka nimpe ende kamwage pale mlangoni. Sawa?
Sawa.
Alafu mganga Shemboko, zile dawa ulizonipatia zimeniletea shida. Mama anasema tuziondoe pale nyumbani kwa sababu kuna wachungaji wanakuja kumwombea mtoto. Kwa haitaleta picha nzuri.
Usijaribu kuzitoa hata mara moja. Tumeelewana vizuri? Usizitoe hata kidogo. Na ndio maana nimempigia simu huyo mwenzako nimwambie aje na wewe ili nikupe hii dawa uende kamwage pale mlangoni. Hawa wachungaji wako wakija, kama ni watu wema basi watapita mlango wa mbele. Lakini kama ni watu wabaya basi watapita mlango wa nyuma. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo usijaribu kuzitoa hata mara moja. Haya.
Shoga yangu, basi mimi hapa ndo tumetoka kule kwa yule mganga. Kanipa dawa nikaweke mlangoni.
Hey, amekupa na dawa? Shoga yangu, hiyo dawa usiipuzie. Hiyo dawa ni kiboko shoga yangu. Mimi silitumiaga.
We.
Karoga mbuzi kashindwa kupita mlangoni sembuse mchawi. Awe.
Ngoja kidogo. Halo. Be. Jamani Kijoli na wewe. Wewe umesema nikusubiri hapa nje kwenu? Haya sawa nakuja. Haya. Kijoli kashafika kwetu.
Kwa nini sasa kwamba pitia huku senge kocho kaenda moja kwa moja?
Yule pale kashaanza kuzeeka.
Hana uzee wote, bali shoga yako anazeeshwa na vikoba @mikopo.com.
Aka. Usiniambie.
Ndio nishakwambia sasa. Asa wenda kajitema jununi zoba, uende ukamwambia jikonzodoa.
Ah, kwa mimi Mbeya eh.
Hata wewe mtu wa Tanga ndio maana tunaishi wote hapa Magao. Ningekuwa Mbeya, ningekuwa huko Tukuyu huko na Limandizi.
Haya bwana, ngoja mimi niende kwenye hilo jambo langu. Basi baadaye uje.
Haya, nenda na wewe shoga yako mwenye baba kausha damu, mama vibati.
Ngoja niwahi.
Haya shoga.
Alafu ukija basi uje na ule msukumio wa chapati maana mama anakuja.
Haya, karibu.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Na watoto wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Simama, Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na wachawi wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Simama, Mwamba, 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 mwamba,
Yesu ndiye mwamba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sasa ndugu zangu, ningeona hapa tuingie ndani kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya maombi.
Karibuni ndani.
Asante. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.